Jambo na karibu katika kipindi cha Mizani ya Wiki kinachoangazia baadhi ya matukio muhimu yaliyojiri ndani na nje ya wiki kwa wiki hii na mazikia leo. Mimi ni Jamal Hashim, utakuwa nami ndo mwenyeji wako wa kipindi hiki kwa siku ya leo. Kubwa ambalo limetokea wiki hii, pamekuwa na tafrani. Wengi walikuwa wanadhani haitatokea, lakini yametokea. Mifuko ya plastiki sio tena rafiki katika mazingira ya nchi yetu na kwamba haitumiki. Katazo hilo sasa limeanza kutekelezwa Juni mosi, siku ya jana, ambapo leo tunaingia siku ya pili ya utekelezaji wa agizo hilo ambalo lilipigwa marufuku Aprili 9 na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Lengo na madhumuni ni kutokana na wanaharakati wa mazingira walikuwa wakitolea macho sana jambo hili kwamba mifuko ya plastiki inachafua mazingira na hali kadhalika tafiti zimethibitisha hivyo. Na sasa sio tena maneno, ni vitendo. Katika kuzungumzia masuala haya basi kwa kina na kupata ufafanuzi zaidi juu ya zoezi hili ambavyo limetekelezwa, ninaye Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais January Makamba. Yeye yuko hapa studio katika kutufahamisha vema kwamba jambo hili limepokelewaje, mwitiko wake ukoje, na hasa ukizingatia jana ndo zoezi hilo la katazo la marufuku ya mifuko ya plastiki kutumika katika jamii limeanza. Karibu sana.
Asante sana jamani, nashukuru sana.
Habari za wakati huu?
Nashukuru kwa kutupa nafasi hii.
Ndio, naona umechoka lakini ndo mapambano yenyewe hayo ulikuwa nayo.
Ndio, na saumu pia inachangia. Ndio.
Hebu tueleze kuhusiana na agizo lenyewe limepokelewaje kuanzia hapo jana ambapo limeanza kutekelezwa.
Kwanza sisi tunashukuru, kwanza nashukuru kwa fursa hii. Sisi tumefarijika sana kwamba Watanzania kwa sehemu kubwa, kila pahala, kila mkoa, kila wilaya, kila kijiji, kila mtaa, masokoni, madukani, magengeni, taarifa tulizozipata ni kwamba Watanzania karibu wote wameacha kutumia mifuko ya plastiki. Hata sisi wenyewe tumeshangazwa na mwitikio mkubwa wa kiasi hicho. Kwa hiyo limepokelewa vizuri na Watanzania wote sasa wameacha kutumia mifuko ya plastiki na wameingia kwenye mifuko mingineyo.
Wengi walikuwa na wasiwasi kana kwamba itakuwaje, tutatekelezaje wakati tulikuwa tumeshajenga mazoea kutumia mifuko ile ya plastiki. Lakini nimeshuhudia jana na siku ya leo watu wakipita wakibeba mifuko ya namna hiyo katika shughuli zao.
Ndio. Nadhani tuli katika moja ya siri ya mafanikio, kwa sababu ni kweli hili jambo linahusu zaidi tabia. Na mara nyingi watu wanazungumzia mabadiliko ya tabia nchi, lakini pia kuna mabadiliko ya tabia mtu. Kwa hiyo tumetumia muda mrefu sana kutoa elimu kwa umma kupitia vyombo vya habari, kupitia matangazo, kupitia viongozi wenzetu katika ngazi nyinginezo, kueleza kuhusu athari za mifuko ya plastiki, lakini pia kueleza kuhusu ujio wa utaratibu mpya na dhana nzima ya hifadhi ya mazingira.
Ndiyo.
Kwa hiyo maandalizi hayo tuliyoyatoa ya elimu kwa umma na ushawishi na uhamasishaji umewezesha wale ambao wamekuwa miaka yote wanatufanya tuchelewe kutekeleza sheria hii na wenyewe waelewe. Huko nyuma mara nyingi kila tukifikia hatua hii basi yanajitokeza makundi mbalimbali, wafanyabiashara wa mifuko ya plastiki, watengenezaji, wasambazaji, wanakuja wanazungumza na sisi viongozi kuomba muda au kueleza hoja kwamba hakuna haja ya kuachana na mifuko ya plastiki. Na huko nyuma tulikuwa tunashawishika. Lakini safari hii tumeanza mazungumzo tangu mwaka 2016. Kwa wenye viwanda wamepata muda mrefu zaidi wa kujiandaa, na wateja wamepata muda mrefu zaidi wa kujiandaa. Kwa hiyo ndio maana tumefanikiwa, tumetoa maandalizi ya muda mrefu, tumetoa muda, tumetoa elimu, tumeeleza kuhusu mbadala, tumeeleza athari za mazingira zinazotokana na mifuko ya plastiki. Kwa hiyo naamini kwamba hata katika mambo mengine ambayo serikali inataka kuyafanya tunaweza tukachukulia mfano kampeni nyinginezo zinazohusu masuala ya umma, mfano wa kwamba ukitumia muda mrefu zaidi kufanya ushawishi na elimu kwa umma, huna haja ya kutumia nguvu kubwa.
Ukiwa kama waziri muhusika hasa kwenye masuala ya mazingira, unapoona jambo hili limefanikiwa katika usimamizi wa mambo yako, wewe mwenyewe unajisikiaje kwanza?
Unajisikia faraja, unafurahi kwa sababu ni jambo kubwa, na ila ni muhimu kukumbuka kwamba sikulifanya peke yangu, kwa sababu unaweza kusema mimi ndo waziri mwenye dhamana, nimeshinda na nini. Hapana.
Kwanza jambo kubwa kama hili haliwezi kutokea kwenye nchi bila ridhaa, bila kibali cha mwenye nchi, mwenye mamlaka. Kwa hiyo rais wetu tunamshukuru kwa kutuunga mkono na kusimama na sisi, kwa sababu naye alikuwa anapelekewa maombi ya kuongeza muda na kadhalika, lakini alikuwa weka msimamo. Makamu wa rais kwenye ofisi yetu ametoa naye uongozi mkubwa, na waziri mkuu hasa kuanzia bungeni amelisimamia vizuri. Lakini sisi ofisi yetu na timu kubwa pale ofisi ya makamu wa rais na vitengo mbalimbali, kitengo cha mawasiliano, idara ya mazingira, wote wamefanya kazi kwa pamoja, NEMC. Lakini zaidi hili jambo linatekelezwa kwenye masoko, kwenye maduka, mitaani, vijijini. Kwa mfumo mzima wa TAMISEMI na wenyewe tumefanya nao kazi kwa karibu sana, kuanzia waziri, katibu wake mkuu na wakurugenzi. Kwa hiyo ni jambo ambalo sisi kama wasimamizi tunapata faraja na inawezekana tukapata sifa, lakini kwa hakika limefanywa na system nzima ya serikali. Lakini pia vyombo vya habari vimetusaidia sana, kwa sababu vimesaidia kufanya vipindi kama hivi, kueleza, kufafanua na kusema yale ambayo sisi tumekuwa tunataka yawafikie watu. Kwa hiyo ukitazama ni kwamba tumetengeneza historia kama nchi, kwa sababu ni nchi chache ambazo zimefikia hatua hii, lakini tumefanya kama serikali.
Ni nchi chache, lakini Zanzibar walikuwa wako tayari mbele sana.
Ndio.
Mliiga zile mbinu waliotumia Zanzibar.
Kabisa kabisa. Tangu mwanzo, tangu mwaka 2016 wakati tunataka kufanya zoezi hili, tulienda kujifunza Zanzibar, kwa sababu hakuna haja ya kwenda mbali wakati ndugu zenu wapo hapo karibu. Tulienda kujifunza, tukawauliza, tukafanya nao, na hata wakati tunafanya maandalizi tuliomba mjumbe kutoka Zanzibar aje ajumuike na sisi ili tupate uzoefu.
Tuzungumzie sasa changamoto ambayo kwa utafiti mdogo uliofanywa ni kuhusiana na kutotosheleza mifuko hii ambayo ni mbadala katika maeneo mengi hapa nchini.
Ndio. Ndio.
Shida ni nini? Hamkuandaa wazalishaji na wao katika kuhakikisha wanazalisha mifuko hii, au ndo inafikia watu hata wanatumia magome ya migomba?
Kwanza magome ya migomba hayana tatizo, ndio utamaduni wetu kwa miaka mingi.
Sasa
Ila niseme tu kwamba tatizo ni historia. Kwa sababu huko nyuma kama unafahamu, turudi nyuma kidogo kwamba kabla mifuko ya plastic watu walikuwa wanabeba bidhaa kama kawaida, walienda sokoni, walienda mabuchani, walienda madukani. Mifuko hii imeanza kuja miaka 30 iliyopita, lakini hasa ikazidi miaka 20 iliyopita, miaka 15 20 iliyopita. Kwa hiyo maisha huko nyuma yaliendelea kama kawaida, wala hakukuwa na shida bila mifuko ya plastiki. Sasa ilivyoingia tukaizoea sana kiasi kwamba sasa hivi tunaamini kabisa ndani ya vichwa vyetu kwamba hauwezi kuishi bila mfuko wa plastiki. Wakati si kweli, watu waliishi miaka mingi sana bila mifuko ya plastiki. Sasa kilichotokea ni kwamba jitihada za kupiga mifuko ya plastiki marufuku zilianza kitambo kidogo, kuanzia mwaka 2003 ndio serikali kwa miaka 15 iliyopita ilianza jitihada za kusema jamani, hii mifuko tumeipokea lakini ina hatari. Kwa hiyo katika kipindi chote hicho cha miaka 15 iliyopita tumejaribu mara tatu kuizuia na mara zote hatukufanikiwa. Kwa hiyo wale wazalishaji wa mifuko mbadala mara zote tatu walifanya maandalizi makubwa ya kuwekeza, kuagiza, mpaka dakika ya mwisho tunageuza uamuzi, basi wakawa wamepata hasara. Kwa hiyo safari hii wakati tunajiandaa na hili jambo, kupata mifuko mbadala ilikuwa ni sehemu kubwa sana ya maandalizi yetu. Lakini kila tukiongea nao wanasema bwana, hapana, sisi ngoja kwanza, maana mara ya mwisho tulifanya hivi alafu baadaye uamuzi ukageuzwa mara ya mwisho. Kwa wazalishaji walikuwepo, lakini walikuwa kama wamekaa pembeni kwenye fence hivi kuona kama kweli tutafanya. Sasa baada ya kugundua kwamba serikali iko serious, sasa hivi tunavyoongea kuna makontena ya mizigo mingi kabisa ya mifuko inayoingizwa kutoka nje, mifuko mbadala. Lakini pia kuna makontena ya mitambo mingi kabisa ya mashine za uzalishaji wa mifuko mbadala. Kwa ni kweli hapa mwanzo patajitokeza changamoto ya upatikanaji na bei na ubora, Lakini baada ya muda utaona kabisa kwamba itaingia mifuko mingi mbadala na bei itashuka na itapatikana kila pahala. Ilikuwa ni ngumu, ilikuwa ni lazima tuamue either tuanze na kujaza mifuko mbadala sokoni au tuanze na zuio. Kwa hiyo ili mradi mifuko ya plastiki ilikuwepo, ilikuwa ni vigumu sana mifuko mbadala kupata nafasi. Kwa hiyo tuliamua tuanze na zuio, alafu hilo zuio lilete mahitaji ya mifuko mbadala. Ndio maana tumeenda hivyo. Kwa hiyo tunakubali kwamba patajitokeza changamoto mwanzoni, lakini tutaenda vizuri baadaye.
Na sasa hili swala la viwango inabidi tuende nalo hivi hivi kwa sababu ndo hakuna tena mbadala. Inabidi tuende nalo hivi kwamba watu wengine watajitokeza wakatuletea mifuko ambayo haina viwango.
Ndio. Ndio, ni kweli ni changamoto na tumeiona tangu jana wakati tunazunguka. Ambacho tumekubaliana na ambacho kwa kweli ni kwa mujibu wa sheria. Wenzetu wa TBS, Shirika la Viwango Tanzania, wameshaanza mchakato wa kutengeneza viwango mahususi kwa ajili ya mifuko mbadala. Nadhani ndani ya wiki mbili tatu zijazo watatoa masharti ya viwango hivyo kwa wazalishaji na waingizaji wa mifuko mbadala. Na viwango hivi vitahusisha nembo. Kwa mfano unaona mfuko kama huu hauna lebo yoyote kwamba umezalishwa na nani, unabeba kilo ngapi, una unene kiasi gani, malighafi iliyotengeneza ni ipi.
Ndio.
Kwa hiyo huko mbele moja ya pamoja na mambo mengine, masharti ya viwango vya TBS yataweka pia haja ya kuweka lebo.
Lakini mheshimiwa, kwa nini jambo hili msifanye mapema mpaka wakati huu tayari tumeshaingia katika matumizi ya mifuko hii mbadala
Viwango vipo kwenye baadhi ya mifuko mbadala, lakini utaona kwamba kwa hiyo kwa mfano makaratasi ipo kabisa kuhusu kemikali zisitumike na vitu kama hivyo. Kwa hiyo viwango viko, lakini tumeona kumeibuka mifuko mipya mbadala
ambayo hatujui imezalishwa wapi, hatujui imezalishwa na vitu gani?
ambayo haikuwepo kwenye orodha ya bidhaa za kuwekewa viwango na TBS. Kwa hiyo ilifanyika nyuma, lakini tulidhani wigo wetu wa mifuko mbadala ni mdogo, kumbe baada ya mahitaji kutokea wigo ni mpana zaidi. Kwa kuna baadhi ya bidhaa sokoni ambazo imebidi TBS wazizingatie katika kuweka viwango.
Kwa wakati huu tutakabiliana vipi na wimbi hili ambapo hatujui mifuko ni hipi ambayo walau ukitumia itaendana na mazingira halisi?
Ndio.
Kwa wakati huu tutakabiliana nalo vipi jambo hili?
Kwa sasa hakuna tatizo kwa sababu mifuko ya plastiki imeondoka, na labda tu tuseme mifuko ya plastiki ilikuwa hatari zaidi kuliko mifuko yote ambayo sasa hivi unaiona mbadala. Maana mbadala ni vikapu, makaratasi na hii mifuko inaitwa woven na non-woven. Kwa hiyo ni mifuko ambayo iko hata kwenye nchi nyingine inatumika kama mifuko mbadala. Kwa hiyo hakuna tatizo lolote sasa hivi la hiyo. Kikubwa tu ni kwamba katika kipindi hiki ambacho kutokana na uhaba wa mifuko mbadala, wakati tunaelekea katika kipindi cha ongezeko la uwekezaji na hivyo upatikanaji na hivyo kushuka kwa bei, basi Watanzania tunayo nafasi ya kuendelea kubeba bidhaa kwa namna ambavyo tumekuwa tunabeba miaka yote, kutumia vikapu na mifuko ya nguo na kadhalika. Kwa hiyo haya masuala ni tabia tu. Kwa mfano mimi niliona majuzi kabla ya hili zuio kule Morocco, mtu amesimama kwenye foleni alafu mama anamuuzia papai. Sasa ile mama akalazimika kuweka kwenye mfuko wa plastiki ile papai, alafu kumpa bwana kwenye gari, ile bwana akaweka kwenye kiti cha nyuma. Wakati anaenda nyumbani hakuwa na haja ya kupewa mfuko wa plastiki pale kwenye papai barabarani. Kwa sababu
Kabeba papai lake anaenda nalo nyumbani.
kama unaweka kiti cha nyuma, mpaka ule mfuko alipofika nyumbani ameshuka na papai, mfuko hauna kazi. Kwa hiyo ni mambo tu ya mazoea kwamba kichwani kwetu tunadhani lazima tuwe na mifuko ya plastiki.
Sasa kuna bidhaa nyingine ambazo ama tumewahi kukusikia hivyo kwamba kuna baadhi ya vifungashio bado vitaendelea kutumia mifuko ya plastiki.
Ndio.
Sasa hizi nguo ambazo zinatoka maeneo mbalimbali ambazo zinakuwepo kwenye mifuko na yenyewe, na zenyewe mmezifanyia utafiti mkabaini kwamba hii mifuko haina madhara?
Ndio. Katika ile kanuni ya kupiga marufuku mifuko ya plastic, kuna tumeweka kitengo, tumeweka kifungu ambacho kinaonyesha mifuko inayoruhusiwa au plastic zinazoruhusiwa. Kwa bidhaa za kiwandani zinazotoka kiwandani na mfuko wake inaruhusiwa. Mfuko ambao ni kifungashio, maana kuna vibebeo na vifungashio. Kwa hiyo ukiwa na kiwanda chako unazalisha sukari, ile inaruhusiwa. Ukiwa maziwa, juisi, kama unazalisha korosho, nusu kilo, kilo moja, kama unazalisha madawa na hivyo hivyo bidhaa hizi, kwa mfano una mashati, na ili yaende vizuri katika maduka lazima yawe ifungwe vizuri katika mfuko wa nailoni. Inaruhusiwa, maana hatuwezi kuweka mazingira ambapo hizi bidhaa zitatafutiwa namna nyingine. Ni rahisi zaidi ili kuhifadhi ubora wake. Kwa hiyo hata kwenye kanuni tumetambua hilo. Maana leo huwezi kusema godoro ambalo linauzwa likiwa na ile plastic ili lisipate vumbi wala maji, basi inapiga marufuku plastic ya godoro. Haiwezekani. Kwa hiyo ni kweli baadhi ya bidhaa zitaendelea kuuzwa katika vifungashio vya plastic, ndo uhalisia. Kikubwa tu ni kwamba hata hivyo vifungashio vitakuwa na viwango kwa mujibu wa TBS.
Vitakuwa na viwango na kwa sasa hivi zitaendelea kama kawaida.
Ndio, ndio.
Sasa sioni kwamba tutachangia kuendelea kuharibu mazingira kwa sababu tutaruhusu bidhaa nyingine na wale wafanyabiashara sasa wataona sasa wahamishie hii teknolojia, sasa wahamishie kutengeneza vifungashio
Hapana. Kwa sababu kwanza tunaangalia wingi. Ile mifuko ya plastic, chukulia idadi yake ilikuwa inatumika, alafu chukulia mifuko ya plastic kwenye mashati, uone tofauti ya wingi. Lakini pia urejelezaji, hizi plastic nyinginezo ni rahisi zaidi zinapokusanywa kwenda kupelekwa na kutengenezwa vitu vingine kuliko plastic za vile mifuko. Kwa hiyo ndio uhalisia kwamba tutaendelea kuishi na plastic, lakini kikubwa ni kupunguza na baadaye kuondokana kabisa. Kwa hiyo ni safari ndefu, sio safari ambayo unaweza ukaifanya kwa wakati mmoja, kwamba leo hii unapiga marufuku mifuko, unapiga vifungashio, unapiga kila kitu, utaleta mtikisiko kwenye uchumi ambao utaathiri watu. Kwa hiyo hii tuliochukua leo ni hatua ya kwanza katika safari ya kukabiliana na plastic.
ndefu. Sawa sawa. Swala hili la upigaji marufuku mifuko ya plastiki limepokelewaje kwa uzito wake katika jamii na wadau wengine?
Ndio. Ndio. Mwanzoni wakati tunaanza kulikuwa na wasiwasi kuhusu je, tutafanyaje, tutaishije, tumezoea. Lakini yote hiyo kama nilivyosema mwanzo ilitokana na mazoea. Kwa kadri tulivyoelimisha watu, mapokeo yakawa makubwa sana na mazuri sana. Lakini kimataifa pia tumepata sifa na heshima kubwa kwa kufanya jambo hili.
Kimataifa tumepata sehemu kubwa ya sifa, na hasa unazungumzia Umoja wa Mataifa kwa sababu
Umoja wa Mataifa, lakini na mashirika mbalimbali na jumuiya ya kimataifa nzima, kwa sababu ni muhimu kujua kwamba juhudi za kupambana na takataka za plastic ni juhudi ni katika dunia sasa hivi. Ukiwauliza wana mazingira wakutajie changamoto kubwa tatu za mazingira duniani. Mojawapo watasema ni takataka za plastic zinazoingia katika mifumo ya kiikolojia. Kwa hiyo na nchi zote zimekubaliana kabisa kwa kuweka sahihi kwamba tupunguze na baadaye tuondoe kabisa takataka za plastic. Kwa hiyo nchi moja inapoingia, inapochukua hatua kubwa kama hii, sasa hivi dunia nzima ukisoma ni Tanzania, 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 kwamba hatimaye na wenyewe wamechukua hatua hii kubwa ya kijasiri.
Wamechukua hatua
Kwa hiyo ni nchi 60 pekee ambazo zimepiga marufuku duniani.
duniani.
Nchi 127 zimechukua hatua moja au nyingine ya kupunguza, labda kuweka kodi kubwa, kufanya nini.
Yes.
Lakini nchi ambayo zimechukua kabisa hatua ya kupiga ni 60 na Tanzania ni mojawapo.
Kwa hiyo tumepata sifa na heshima kubwa, na labda niseme nchi zote duniani zinataka kupiga marufuku mifuko ya plastiki, lakini zinashindwa kwa sababu sio jambo jepesi. Ni jambo gumu. Kwa hiyo mapokeo kimataifa mazuri, lakini kwa muhimu zaidi mapokeo ya wananchi hapa Tanzania yametupa faraja kubwa sana.
Juhudi hizi watu wanaweza wakasema labda ambazo zimeanza sasa ni kama vile tuseme ni moto kwenye mabua utawaka afu baadaye utazima, au ndo kwanza ndo kama vile mtu kashika fimbo anakimbizana nayo mpaka mwisho.
Hapana, sisi tunaamini tumefanikiwa kwa sababu unajua tabia mtu anapoibadili na kuingia kwenye tabia mpya inakuwa ni hatua kubwa zaidi. Lakini jingine kubwa ni kwamba imani yetu ni kwamba hata kama mtu atataka kuendelea kutumia mifuko ya plastiki haipo tena, kwa sababu sheria hii imezuia pia uzalishaji na uingizaji kutoka nje. Kwa hiyo pale mtu baada kama ya mwezi, sasa hivi unaweza ukaipata mmoja mmoja, baada ya mwezi nchi yetu itakuwa haina kabisa hata mifuko ya plastiki, hata kama ulikuwa unautafuta wa kuutumia. Kwa hiyo hii sio juhudi ambayo ni nguvu ya soda kwamba itafika mahala basi watu wataendelea kutumia mifuko. Hapana, mifuko ndio imeondoka hivyo kuanzia jana. Na sisi tumekusanya kwenye maghala, viwandani, mifuko ambayo ilikuwa kwenye shehena na shehena na shehena tumeichukua. Kwa hiyo hakuna mifuko kwenye mzunguko. Na hata kwenye wenzetu wa TRA ile kodi ile inaitwa HHS code ambayo inatumika kuingiza bidhaa nchini, ile ya bidhaa za plastiki itafutwa kabisa. Kwa hiyo ukiingiza pale kwenye system unataka kuagiza mifuko ya plastiki haitasoma kwa sababu haitakuwepo tena.
Mpaka hivi sasa mmekusanya tani ngapi za mifuko hii ya plastiki?
Bado tunaendelea kupiga hesabu kwa sababu kazi hiyo imefanyika jana. Tunaendelea kupokea taarifa kutoka maeneo mbalimbali ya nchi yetu. Kwa bado hatuna taarifa kamili. Yeah.
Bado hatuna taarifa kamili, tunasubiri kupata taarifa kamili kuhusiana na
Ndio. Ila kwa mpaka juzi hapa kwenye update ya mwisho ilikuwa ni kama tani 600 hivi kwa wilaya moja ya Kinondoni.
Na bado mnaendelea kukusanya.
Na bado.
Tutarudi kwako mheshimiwa na ili kuzungumza zaidi kuhusiana na mifuko ya plastiki, na sasa baada ya kukusanywa mnaipeleka wapi?
Ndio.
Nataka kufahamu hayo. Tuweze kupumzika kidogo na kisha tutarejea zaidi kuendelea na Mheshimiwa January Makamba, Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Mazingira. Yeye ndio msimamizi wa masuala haya ya mifuko ya plastiki. Kama unajiunga nasi hivi sasa, kipindi ni Mizani ya Wiki. Mimi ni Jamal Hashim ninayekuletea matangazo haya katika kipindi hiki. Niko na Mheshimiwa January Makamba, Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Mazingira, akiwa anajivunia yeye na serikali yake kwa mwaka huu walau kupiga hatua katika jambo ambalo lilikuwa likiwaumiza kichwa sana, na hili ni jambo lenyewe ni marufuku ya matumizi ya mifuko ya plastiki, akiwa na furaha sana.
Kabisa.
Tabasamu.
Sio jambo dogo, jambo kubwa, jambo kubwa.
Sio jambo dogo, jambo kubwa. Kwa hiyo naona bado utaendelea kutabasamu sana kama malengo yatafanikiwa.
Ndio, na bado tunayo changamoto, hatujafika mwisho kwa sababu kuanzia sasa tumeingia kwenye hatua ya uzingatiaji sasa wa sheria yenyewe. Tumefurahi kwamba watu wameacha bila shuruti, bila kungoja kukamata.
Bila kutumia askari, bila kutumia mgambo.
Kabisa, kabisa. Na hiyo kwa kweli ndio ilikuwa nia yetu. Tusingependa jambo hili lihusishe virungu, lihusishe maabusu na kadhalika. Kwa hiyo tumefurahi kwamba tumelifanya kwa namna nzuri.
Sawa sawa. Tulikuwa tunazungumza mwanzo ukasema kwamba sasa hivi mnakusanya na umetaja takwimu fulani za kukusanya hiyo mifuko ya plastiki.
Ndio.
Sasa mnaipeleka wapi?
Sasa hivi kama unavyofahamu, watu walikuwa na mifuko majumbani, madukani, kwenye maghala na viwandani. Kwa hiyo mifuko ilikuwepo kwenye ngazi tofauti kwa wingi. Nyumbani Mifuko ulionayo ni ile ambayo umeenda sokoni umechukua. Watu wengine wanapenda kuhifadhi mifuko kwa ajili ya kuitumia kwa mambo mengine.
Ndio.
Kwa hiyo karibu kila Mtanzania alikuwa na mifuko nyumbani kwake, miwili, mitatu, 10, 20, 50, kutegemea na alafu kwenye maduka kulikuwa na mifuko ya wale wauzaji ambapo mtu ukija unapewa. Kwa hiyo sisi tulisema kwamba kabla tarehe 1 mifuko hii tuipeleke katika ofisi za serikali za mitaa, vijiji au kata. Na katika maeneo yale sasa ndio vituo vya awali vya ukusanyaji. Alafu kutakuwa na vituo vya pili sasa ambapo itakusanywa mingi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo sisi tumeona mwitikio mkubwa sana wa watu kutoa mifuko kwenye maduka na supermarket na kwingineko. Na mwanzoni kulikuwa na mzaha kwamba ukienda dukani kwa Mangi ili amalize mifuko haraka haraka, hata ukinunua vocha
Anakupa anakuwekea kwenye mfuko.
unakuwa kwenye mfuko uondoke naye. Kwa hiyo kwamba watu hawaitaki, waondoke naye.
Haitaki iondoke haraka haraka.
Kwa hiyo sasa baada ya pale sasa mifuko yote itakusanywa ile, na kuna namna mbili ya kuishughulikia. Namna ya kwanza ni kuiteketeza. Na uteketezaji wake una kanuni, na ndio maana tulikuwa tunatoa wito kwa wananchi wasichome ile mifuko wenyewe nyumbani. Watupe sisi, sisi tutaiteketeza kwa namna ya kitaalamu. Na wenzetu kwa mfano viwanda vya simenti wana mitambo kabisa mahususi ya uteketezaji wa mifuko na kemikali kama hizi. Namna ya pili ukiondoa uteketezaji ni urejelezaji, au kwa Kiingereza wanaita recycling. Kwamba bidhaa nyingi za plastiki zinaweza kuyeyushwa na baadaye kutengeneza bidhaa nyingine za plastiki, kupata malighafi kwa ajili ya bidhaa nyingine za plastiki. Kwa hiyo tumepata watu ambao wako tayari kufanya hiyo kazi, kuipokea na kuirejeleza. Wengine wako wanasema watatengeneza madawati, na tumeona kuna kampuni kabisa kutokana na mifuko hii inatengeneza madawati. Kuna kampuni nyingine inatengeneza mabomba ya plastiki ya maji. Kwa hiyo tunaamini kwamba hayo mahitaji yatatusaidia hii mifuko isitupwe tena sasa, kwamba tumeondokana na matumizi ya mifuko ya plastiki, lakini imeishia kwenye bahari, kwenye mifereji, yote itakusanywa na kuteketezwa kwa namna bora zaidi.
Sawa. Na sasa kwa maelezo yako na ulivyofafanua ni kwamba mwitiko ni mzuri.
Ndio.
Kwa hiyo huhitaji tena maafisa wale wa NEMC kupita katika maeneo mengine kwa ajili ya nani, kwamba uache tu mambo yaendelee.
Hapana, hapana, tunahitaji kwa sababu kwa sasa watu wameitikia bila shuruti. Lakini tunao wajibu wa kuhakikisha kwamba sheria inazingatiwa, lakini pia tunao wajibu wa kuendelea kuelimisha. Kwa hiyo watu wataendelea kupita kutazama, kwa sababu kuna watu bado wakaidi, na watu wakaidi huwa wanatoa inspiration, wanatoa mifano kwa wengine. Mtu akipita, kwa mfano anatokea mbabe mmoja anasema, sikiza bwana, mimi siachani wala nini, natoa mfuko wa plastiki. Watu wakimuona wanasema, ah bwana, kumbe hamna tatizo. Yule bwana mbona anagawa tu, hamna mtu amempitia, hamna mtu amemuuliza. Kwa hiyo wengine naye wanatumia, na yule anatumia, na yule anatumia. Kwa lazima tupite kuhakikisha kwamba sheria inazingatiwa na wale ambao ni wakaidi ambao mpaka sasa wanaendelea wanachukuliwa hatua. Lakini pili, tunaamini lazima watu wetu waendelee kupita kwa sababu bado kuna haja ya kwenda kutoa elimu kwa umma kuhusu hili jambo.
Tuzungumzie swala la taka, mifuko hii inayozagaa imekuwa kama takataka sasa, kwa sababu sasa inatupwa katika mazingira kiholela holela.
Ndio. Ndio.
Na yenyewe mnaifanyaje hii mifuko ambayo imekuwa kiholela holela mitaani?
Kwanza kuna wajibu wa mamlaka mbalimbali. Kuna wenzetu wa serikali za mitaa, kwa sababu huko mitaani sio tu taka za plastiki, ni takataka kwa ujumla. Zinatupwa ovyo na utaratibu wa ukusanyaji una changamoto. Sasa kwa sababu taka za plastiki ndio zilikuwa nyingi, ndio zilikuwa zinaonekana sana. Lakini humo utakuta kuna chakula kilichooza, kuna makopo, kuna vitu vingine. Kwa hiyo tunaongea na wenzetu wa TAMISEMI ili kuhakikisha kwamba halmashauri za serikali za mitaa, aidha serikali ya mtaa, Manispaa, halmashauri ya wilaya na nyinginezo zinatimiza wajibu wake, au mamlaka za miji kukusanya hizi taka, kwa sababu wajibu wa ushughulikiaji wa taka ngumu za kawaida upo chini ya mamlaka za serikali za mitaa.
Unadhani ni rahisi kiasi hicho kuondoa mifuko ambayo itakayokuwa inatupwa tupwa sasa hivi kiholela mitaani?
Ni changamoto, lazima tukubali. Ni changamoto, na changamoto hiyo inatokana na utamaduni wa ujumla wa utupaji wa taka. Na miji na miji inatofautiana. Ukienda kwenye miji mingine, uongozi wa pale umechukulia swala taka kwa uzito mkubwa. Kwa mfano ukienda halmashauri ya manispaa ya Moshi, ukienda manispaa ya Iringa na kwingineko, unauona kabisa mji msafi, hata wewe mwenyewe unaona aibu kutupa takataka. Na ukitupa takataka kuna mtu saa hiyo hiyo anakuona na anakudhibiti. Kwa hiyo ni swala ambalo sisi viongozi tunao wajibu wa kulisimamia na kuhakikisha kwamba wananchi wanaelewa na wanaelezwa na sheria hizi ndogo za bylaws zinazohusu usafi zinazingatiwa. Lakini zaidi kufanya uwekezaji, investment, katika miji ya shughuli ya uzoaji wa taka, magari, madampo, matoroli, kina mama wanaokusanya taka, wanaofagia, pamoja na uzingatiaji. Kwa hiyo ni an ecosystem, ni system nzima ya kwa upande mmoja miundombinu, kwa upande mwingine sheria ndogo kali, na kwa upande mwingine mabadiliko ya tabia za watu.
Na swala kubwa ni miundombinu ambayo umesema, na tumeshuhudia tuna shida hiyo ya hasa wakandarasi ambao wanapewa dhamana ya kutoa taka katika mitaa ya watu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nalo mheshimiwa, hili bwana limekuwa kero.
Ni shida. Sasa hiyo ndio ambapo tunasema leadership, uongozi, na hasa madiwani, kwa sababu madiwani ndio wawakilishi wananchi katika kusimamia halmashauri. Na hizi kandarasi na swala zima la taka limewekwa katika halmashauri, na tusipoangalia hii itakuja kuwa changamoto kubwa sana katika miji yetu. Muda si mrefu mji wa Dar es Salaam utakuwa na watu milioni 10 katika miaka haizidi 10 ijayo. Itakuwa ni kile kitu wanaita mega city, jiji kubwa. Na ukitazama mwenendo wa ulaji au kwa Kiingereza wanaita consumption pattern, mwenendo wa matumizi yetu ya bidhaa umebadilika sana katika kipindi cha miaka 10-20 iliyopita. Sasa hivi huko nyuma wakati mimi na wewe tuko wadogo, hatukuwahi kuona sahani unakula mara moja unaitupa. Hatukuwahi kuona kijiko unakitumia mara moja unakitupa.
Unakitupa eh.
Sasa hivi unaenda kwenye shughuli, kila kitu pale ni cha kutumia mara hii mara moja na kutupa.
Mara moja unatupa.
Sisi wakati tunakuwa, mimi sijawahi kuona kitu kinaitwa diaper hata siku moja. Sisi tulikuwa tunajua kitu kinaitwa nini? Nepi. Ile mtoto anakuwa inafuliwa inaanikwa.
Unafuliwa. Sasa hivi nani Pampers zile.
Sasa hivi kuna kitu inaitwa Pampers, ambao unatumia mtoto akikojoa tu inatupwa.
Nani unaitupa eh.
Na inaenda wapi? Kwenye kichaka.
Sasa.
Kwa hiyo na kwa kadri watu nguvu yao ya uchumi inavyoongezeka, watu wanavyokuwa middle class wengi, ndivyo ambavyo matumizi ya vitu vya kutupa yanaongezeka. Kwa hiyo na sasa hivi kutokana na bei nafuu ya hivi vitu vya kutupa, maana leo unaweza ukawa na hela kidogo, lakini ukaenda mahala ukapata sahani 50 za mara moja. Zinauzwa tu bana, naomba hiyo nina sherehe, naomba vijiko, naomba nini, vikombe vya mara moja. Kwa hiyo watu hata wa hali ya chini wana afford zaidi siku hizi hizi bidhaa. Kwa hiyo ongezeko la taka litakuwa kubwa sana kutokana tu na mabadiliko ya consumption patterns yetu, ulaji. Na kwa hiyo ni jambo la kuzingatia kwa sababu taka, kasi ya uongezekaji wa taka itakuwa kubwa sana.
Inakuwa kubwa ndio.
Kwa hiyo lazima tuwekeze kwenye miundombinu na tuwekeze katika kuondoa hizo taka na uchumi wa urejelezaji pia, recycling.
Miundombinu na vitu kama hiyo unavyosema, lakini vipi kuhusiana na kuvutia wawekezaji katika, kwa sababu nimekusikia mara nyingi ukisema taka ni bidhaa.
Ndio, ndio.
Vipi kuhusiana na kuvutia wawekezaji katika taka kama hizi ambapo unajua miji yetu inazalisha taka kwa wingi na taka ni bidhaa?
Ndio. Ndio, ndio, ni kweli. Na kwenye nchi nyingine Nchi kama Sweden na kwingineko, wao nchi yao inaagiza taka kutoka nje. Kwamba wao kutokana na matumizi ya taka wanaona kabisa kwamba walizonazo hazitoshi, wanaagiza na zinakuja na mameli kabisa na makonteina, ziko compacted na zinatumika kwenye kuzalisha umeme hasa nishati.
Hazitoshi. Kwa hiyo wanaagiza kutoka nje.
Kwa hiyo hapa sasa Tanzania kwenye ofisi yetu sisi tumekuwa tunapokea wawekezaji wengi ambao wana interest ya kutumia taka kwa ajili ya hasa kuzalisha umeme. Kwa hiyo tukaona kwamba kuna changamoto kwa sababu wanakuja kwetu, wakati huo wanaenda manispaa, wakati huo wanaenda TANESCO, wakati huo wanaenda EWURA, wakati huo wanaenda Wizara ya Nishati, wakati huo wanaenda Wizara ya TAMISEMI.
Mlolongo mkubwa.
Kwa mtu akiwa na proposal yake ya kutumia taka kuzalisha umeme, hajui aanzie wapi. Aanzie kwetu, sisi tunatoa miongozo ya kisera. Aanzie TANESCO ambao ndio watanunua umeme, aanzie EWURA ambao ndio wanaweka bei ya umeme, aanzie manispaa ambapo ndio wenye takataka na wana wakandarasi, aanzie kwa waziri wa TAMISEMI ambaye ndio anasimamia manispaa.
Ndio.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi hatuna mwekezaji kwa sababu ya hiyo.
Hizo nani?
Kwa hiyo sisi tuliitisha, Mheshimiwa Makamu wa Rais aliitisha mkutano wa hizi taasisi zote kwamba jamani, tuna fursa hapa lakini tunaikosa, tujipange, tuweke mwongozo wa uwekezaji kwenye tasnia ya taka. Kwa hivyo tunavyoongea, mwongozo utatolewa hivi karibuni wa uwekezaji kwenye tasnia ya taka ili kuwezesha taka zitumike kama fursa.
Sawa sawa. Twende kwa haraka haraka na mambo ni mengi sana. Kuna swala la marufuku hii ya plastiki ambalo tunalizungumzia, lakini kuna mambo mengine yanaibuka katika hii marufuku, na sijui mtapiga lini marufuku na yenye maswala ya nywele hizi za plastiki, nywele hizi na mambo kama bidhaa ambazo zinatokana na mambo ya plastiki ikiwemo nywele.
Wewe sasa, wewe unasema mawigi, unataka unisababishie maandamano mjini hapa ambayo tutashindwa kuyadhibiti.
Dada zetu wamekuona
Tukipiga marufuku mawigi hayo maandamano utayamudu ya
ya mawigi.
Sasa ni kweli watu wanasema kwamba bidhaa nyingine za plastic pia zipigwe marufuku, lakini sisi tunaamini kabisa kwamba hii ni safari, lazima ichukue hatua kwa hatua.
Sawa sawa.
Tumeanza mifuko ya plastic, baadaye tutaenda bidhaa nyingine, na msingi wa bidhaa ambazo wakati mwingine sio kupiga marufuku, ni kutengeneza mbadala, ni kuweka mazingira watu watumie mbadala, mazingira ya kiuchumi, ya kikodi na kadhalika. Kwa hiyo isionekane ni marufuku tu, marufuku marufuku marufuku. Hapana, ni mazingira pia ya kutengeneza mbadala. Kwa hiyo tutaenda taratibu kwa kadri tunavyoona mahitaji na mambo mengineyo.
Mheshimiwa, nakupa kongole mimi mwenyewe binafsi na serikali yako, hasa kuhusiana na kupiga marufuku matumizi ya mifuko ya plastiki na zoezi kwa ujumla tumeliona namna ambavyo limeweza kufanikiwa kwa kiasi fulani kwa hatua ya kwanza.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini utaratibu huu ambao mliotengeneza mzuri kabisa, kuanzia kanuni, kuanzia sheria, kanuni mpaka kutekeleza agizo lenyewe.
Ndio. Ndio.
Tuna sheria za mazingira ambazo zipo kwa muda mrefu, hasa zinahusiana na marufuku ya kelele katika makazi ya watu, ibada ambazo zinafanyika usiku katika makazi ya watu zinapiga kelele.
Ndio. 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 Ndio.
Sheria hizo zipo ambazo zinakataza hali hiyo.
Ndio. Ndio.
Kwa nini hazijasimamiwa kiasi hiki?
Ndio.
Leo hii mmekuja kusimamia hii kanuni, hii sheria ambayo imeanza, ambayo ni ya karibuni tofauti na sheria nyingine.
Ndio.
Shida iko wapi katika kwako wewe?
Ndio. Ili sasa unajua ili la plastic lilifanyika kwa mtindo wa operation, kwa sababu ni jambo la kuondoa kitu kwa wakati mmoja. Kwa lihitaji nguvu zaidi, mipango zaidi, kujipanga zaidi. Kwa hiyo haimaanishi kwamba hatutoi umuhimu kwa mengine, ila hili lilihitaji jitihada za kipekee vile vile kutokana na ugumu wake na kutokana na ukweli kwamba lilibidi lifanyike kwa wakati na kwa kipindi. Haya mengine ni ya uzingatiaji wa sheria endelevu wakati wote. Ni mambo ambayo tunayasimamia kila siku.
Ndio shida hapo kwamba kwa nini mbona
Kwa hiyo nitaka nitofautishe haya mawili kwanza, alafu nakuja kwenye jibu lako.
sawa sawa.
Ni kweli kwamba katika sheria ya mazingira tumetengeneza kanuni zinazoweka viwango vya kelele vinavyoruhusiwa katika maeneo mbalimbali. Lakini pia kelele ni kelele kutokana na mahala inapopigwa. Ukipiga disco katikati ya umechukua meli yako ile yacht, sawa eh? Ukapiga disco katikati pale kwa kelele yoyote, hujamsumbua mtu yoyote.
Hujamsumbua mtu yoyote.
Ukiwa kwetu kule Bumbuli msituni, ukaamua kuweka maspika na kunini, hujamsumbua mtu yoyote kwa sababu watu hawasikii. Kwa hiyo viwango vya kelele vinaendana pia na utaratibu wa mipango miji, kwa sababu haya mambo yanaenda kwa pamoja, kwamba wenzetu wanaotoa vibali vya kumbi za muziki, nyumba za ibada na viwanda na vitu vinginevyo. Ndio maana kwenye ustaarabu kila kitu kimepangwa mahala pake. Ukienda huko Ulaya kuna mtaa kabisa ndo wa madisco ambapo huwezi, ukiamua wewe kwenda kuishi karibu na hapo umeifuata wewe kelele.
Sawa sawa.
Lakini sasa hivi unakuta hili ni eneo la makazi, alafu ghafla unaona kumefunguliwa baa, kumefunguliwa ukumbi, hakufunguliwa nyumba ya ibada. Kwa hiyo tuelewane kwamba kuna masuala mawili hapo. Moja ni swala la mipango miji na kiwango cha kelele ni relative, ni mahala gani ulipo. Lakini bado nakubali kwamba tunahitaji kufanya kazi kwa sababu kanuni ipo kabisa inaweka viwango. Na hivi karibuni tumenunua mashine nyingi za kupima. Na siku hizi hata simu Unaweza kuweka application mle, ili mradi na sisi tukakupa viwango kwamba bana kelele ikizidi, wanaita decibels, ikizidi desibali hizi basi hapo imepita kiwango.
Inapima.
Kwa hiyo ni jambo ambalo tutalisimamia kwa sababu ni kero ambayo ni kubwa na wananchi wamekuwa wanatuletea malalamiko. Na lazima nikiri kwamba ni jambo jipya ambalo hatukuwa tumelipa umuhimu, lakini sasa hivi tunaliona ni kubwa.
Naam, nakushukuru sana Waziri January Makamba. Nimeambiwa mapumziko mafupi, lakini tunakuja kumalizia na ujumbe wa mwisho, muda umetupa mkono. Kwenu studio, alafu tutarejea hapa kumalizia na Mheshimiwa January Makamba. Asante sana studio, na sasa tunaendelea na kumalizia malizia dakika chache zilizobakia. Tunazungumzia swala la mifuko ya plastiki na ni marufuku hiyo ambayo leo inaingia siku ya pili. Ukiingia katika jiji la Dar es Salaam hivi sasa watu wamebeba mifuko ya namna hii, watu wamebeba mifuko vikapu, wengine wamebeba basi magome ya miti alimradi kuhakikisha kwamba wanatekeleza lile agizo la ofisi ya makamu wa rais, agizo la serikali kuhusiana na marufuku hiyo ya mifuko ya plastiki.
au vikapu, Yeah.
Na sasa tunaendelea na tulikuwa tunazungumzia, mheshimiwa, tulikuwa tunazungumzia hizi kelele.
Ndio.
Sasa unataka kuambia nini Watanzania? Kwa sababu mmefanikiwa kwa kweli kwa hili, ndio maana nikasema kongole kwa serikali ya awamu ya tano. Hili la kelele, Baadhi ya watu wanafanya kelele ambazo zimezidi kiwango ambacho kile ambacho kimeweka.
Ndio.
Mnaambia nini wananchi?
Kwanza sisi tunao wajibu wa kuwaelimisha wananchi kwa sababu hilo ndio hatua ya kwanza. Kwa sababu wengine hawajui kama wanafanya makosa. Kabisa mtu hajui kwamba kuna watu kabisa hawajui kabisa kwamba kelele ni uchafuzi wa mazingira, noise pollution.
Ndio.
Kabisa ni jambo ukimwambia anasema ni jipya kwake. Kwa hiyo tutaifanya kwa nguvu kubwa na kuwapa kabisa zile sheria inavyosema. Pili, tutaongea na wenzetu wanaopanga miji kwamba vitu vinavyotoa kelele haviwezi kupangwa kwenye makazi ya watu. Lakini pili, wale wengine wanaopanga saa za kufanya mambo, kwamba kuna nchi nyingine nimesoma mahala ukiwa kwenye apartment ikishafika saa 4 usiku huruhusiwi hata kuflash choo.
Kwa sababu apartment ya pili watasikia kelele.
Watasikia kelele, utamwamsha.
Mziki mwisho saa fulani. Kwa hiyo hata hizi ruhusa, kwa sababu mambo yote yanafanyika kwa ruhusa ya serikali. Kwa mfano ukiwa na baa yako siku za weekend, hata matamasha, vibali vya matamasha ni kuweka tu muda kwamba saa 4 mwisho, saa 2 mwisho, saa 12 kutokana na wakati. Kwa hiyo ni jambo ambalo linatuhusu kwa upande mmoja sisi, lakini pia ni jambo ambalo pia linahusu mamlaka nyingine za serikali ambazo lazima tufanye kazi pamoja kuhakikisha kwamba
Sasa udhaifu uko wapi katika haya?
udhaifu uko kwanza katika uelewa kutoa nani, lakini udhaifu uko katika
Na sheria ipo mheshimiwa, sheria ipo, Baraza la Mazingira, lakini ndo nataka kujua pa udhaifu uko wapi?
ipo uko kwa kweli katika maeneo mbalimbali. Lazima nikiri uko kwa upande wetu, hatujalipa uzito jambo hili.
Sawa sawa.
Lakini pia uko kwenye mamlaka nyinginezo. Ndio maana nasema udhaifu ni udhaifu, lakini tutafanya kazi pamoja kwa sababu hata kutoa kibali cha kujenga baa na ukumbi wa dansi katika maeneo ya watu pia ni kosa. Kwa hiyo hata vile viwango vya, hata kabla hatujafika kwenye viwango vya kelele tayari pale, na si ajabu hata baa iliyoko kwenye maeneo ya watu, hata kile kiwango cha kelele kikiwa kinakubalika bado itakuwa ni usumbufu kwa watu. Kwa hiyo haya ni mambo yanaenda kwa pamoja, kwa sababu unaweza ukaenda ukapima pale ukaambia bwana, mbona kiwango kiko sawa, lakini kwa sababu ile baa au nini iko kwenye maeneo ya watu bado wataona ni usumbufu.
Tunazungumzia mifuko ya plastiki, lakini kwa sababu mheshimiwa mwenyewe mwenye dhamana yuko hapa, naenda sehemu mbalimbali na nitakupa baadaye muda dakika chache uzungumzie, malize na masuala yako ya mifuko ya plastiki ambayo ndo hoja yetu kubwa ya mwezi huu.
Ndio, hamna shida. Hamna shida, hamna shida.
Fukwe zetu za bahari ni chafu sana.
Ndio, ndio.
Fukwe hizi nafikiri wakati mwingine nasema mbona ndo sehemu nzuri ya kuingiza mapato.
Ndio.
Unafanya nini mheshimiwa?
Labda niulize tu, ukienda kwenye fukwe uchafu mwingi unauona ni nini?
Plastiki
Sasa kwa hiyo tulichofanya ni hatua ya kuelekea huko kwenye ndoto yako ya kuona fukwe zinakuwa safi. Lakini kwa hilo la kwanza kwamba hata hii habari ya plastic, na baadaye tutaenda kwenye chupa vile vile kudhibiti utupaji ovyo wa chupa za plastic ni katika hatua moja ya kuhakikisha kwamba fukwe zinakuwa nzuri na zinakuwa safi. Lakini pia tujue kwamba hili jambo ni shirikishi vile vile, na kwamba yanayofanyika baharini na sio tu hapa Tanzania, hata kwingineko yanaathiri yanayoonekana kwenye fukwe.
Viumbe hai.
Ukilipua mabomu, ukavua samaki kwa mabomu, basi yale matumbawe yataonekana kwenye fukwe na kadhalika. Kwa hiyo ni mambo ambayo lazima tuendelee kuyafanyia kazi.
Sawa. Waziri mwenye dhamana huyo January Makamba akibainisha mikakati yake na maeneo kadhaa ambayo yanaonekana sheria zipo lakini hazisimamiwi kwa kiasi fulani. Amebainisha mikakati yake na kuonesha kwamba bado anayatolea macho maeneo hayo. Sasa tumalizie sasa kwa wakati huu na mifuko yetu hii ya plastiki ambapo leo ndo tumeingia siku ya pili.
Ndio.
Taarifa unazozipata kwa siku ya leo ni zipi?
Ndio. Taarifa ninazozipata kuanzia jana na leo ni taarifa za kutia moyo sana, kwamba Watanzania wamehamasika na wamehamasishana kuacha matumizi ya mifuko ya plastiki. Na vile vile tunaona kwamba ukiangalia kwenye mitandao unaona mizaha mingi sana kuhusu
Mizaha mingi sana.
kuhusu mambo.
Ndio.
Na ukitaka kujua jambo limeenea sana ni hii mizaha. Kila mahala watu wanataniana, mara huyu kabeba hiki, mara huyu kafanya hivi, mara kuna watu wanaimba. Kwa hiyo hamasa ambayo Watanzania wameionyesha kufanya hili jambo ni jambo ambalo limetupa funzo sisi namna ya kufanya mambo, hizi kampeni kubwa. Na tunafurahi kwamba wenzetu wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, marasi, madasi, wakurugenzi, wenye viti wa halmashauri kote wamehamasika. Nadhani hata ukiwa unafuatilia habari utaona karibu mikoa yote, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya wamesimamia hili jambo. Halmashauri mbalimbali zimetoa matangazo Kwa hiyo tumelifanya kama serikali kwa wakati mmoja kwa pamoja, na kwa kweli limetupa. Lakini pia tumejifunza kwamba kila jambo ambalo linahusu maslahi ya kiuchumi lina ugumu. Kwa sababu kwa miaka mingi waingizaji wa mifuko ya plastiki, watengenezaji wa mifuko ya plastiki wamekuwa na faidi sana soko na pesa. Kwa hiyo hili jambo limewaondolea kipato, lakini sisi tumekaa nao na tumewaeleza kwamba wanayo nafasi ya kufanya biashara nyingine. Na bahati nzuri tuliwapa muda karibu miaka 3 ya kuhama. Kwa hiyo Tanzania bila mifuko ya plastiki inawezekana. Hapo zamani si za kale sana hapakuwa na mifuko ya plastiki na maisha yaliendelea. Na sasa hakuna mifuko ya plastiki na maisha yataendelea.
Sawa sawa. Mheshimiwa January Makamba, umezungumza mengi. Sasa mnafanya nini katika swala la elimu hii ya mazingira?
Ndiyo.
Watu wawe na uelewa mpana kuhusiana na hali ya mazingira katika maeneo husika.
Ni kweli, na hilo jana tu tulikuwa tunaliongelea na wenzangu na katika wakati tunafanya tathmini ya zoezi hili tukagundua kwamba kilichotusaidia sana ni elimu, na kwamba kumbe Watanzania ukiwaelezea wakaelewa wakahamasika, huna haja ya kutumia nguvu. Kwa hata kwenye swala la hifadhi ya mazingira tubaini kumbe katika mlolongo wa bajeti zetu fedha tunazipeleka katika vifungu gani, tutumie muda fedha nyingi zaidi katika elimu.
Katika elimu.
Kwa hiyo tutaweka sasa mkazo mpya na kipaumbele katika kutoa elimu, lakini sio tu kutoa elimu ya uhamasishaji kwa ajili ya sera zetu na mipango yetu, lakini pia elimu kuanzia mashuleni. Na tuongee na wenzetu wa Wizara ya Elimu.
Sawa sawa. Sawa, dakika zimetukimbia Mheshimiwa January Makamba, lakini niendelee tena kukupongeza na kupa kongole.
Nashukuru.
Wewe na serikali.
Lakini maka ukinipa kongole huwa kuna lakini.
Lakini waziri, umekaa muda mrefu kwenye wizara ya ofisi ya makamu wa rais wa mazingira. Unataka kuacha alama gani baada ya muda wako kuisha wa kutumikia ofisi hiyo? Unataka kuacha nini katika ofisi hiyo, ofisi ya makamu wa rais mazingira?
Mambo ni mengi na ukiyataja wala sitaenda huko kwa sababu kila jambo ni muhimu.
Yataje machache. Sawa.
Mkaa, misitu, maeneo nyeti, vyanzo vya maji na kadhalika. Tutaenda mambo mengi tumeyashughulikia. Lakini ambacho mimi nadhani tutakuwa tumekifanya kikubwa kama serikali na kama ofisi yetu ni kuacha uelewa mkubwa zaidi wa hifadhi ya mazingira kuliko tulioukuta. Mimi kwangu hilo ni jambo kubwa. Kuacha uelewa mkubwa zaidi wa umuhimu wa hifadhi ya mazingira na muunganiko kati ya mazingira na maendeleo. Uelewa huo tukiondoka tumeuacha mkubwa zaidi kuliko tulivyoukuta, tutakuwa tumefanikiwa.
Tutakuwa tumefanikiwa. Nakushukuru. Labda una ujumbe kuhusiana na mifuko ya plastiki kwa sababu tumezungumza masuala mengi.
Yeah.
Tusisitize sasa kuhusiana na mifuko ya plastiki.
Kikubwa kwangu mimi wito kwa Watanzania ni kwamba kwanza tunawashukuru kwa kwamba wametusaidia tumefika katika hii na wametoa ushirikiano. Waendelee kutoa ushirikiano. Serikali imefanya jambo hili kwa dhamira njema kabisa, kwa nia ya kuhifadhi mazingira ya nchi yetu, kuifanya endelee kuwa nzuri inayosifika, lakini kwa vizazi vijavyo. Kwa tuendelee kutoa ushirikiano kwa serikali katika jambo hili. Tunaomba mtusaidie kuwaripoti wale wanaokaidi sheria ili hatua zichukuliwe. Basi nawashukuru sana.
Nakushukuru sana Mheshimiwa January Makamba kwa kutenga muda wako kwa kuzungumza nasi na hasa kuhusiana na jambo hili ambalo kwa hakika limepokelewa na wengi kwa namna tofauti tofauti, na hasa ukiangazia utekelezaji wake umeanza kutekelezwa tangu jana. Leo ni siku ya pili, mifuko ni hii bwana, ukienda mjini na huu hapa
Na vikapu.
na vikapu. Nakushukuru sana.
Asante sana Jamal, asante.
Asante sana. Asante sana. Nakushukuru na wewe mtazamaji kwa kuwa nami, sina la ziada hadi wakati mwingine tena.
Asante sana.
Mimi ni Jamal Hashim nilikuwa na kuletea matangazo haya kwa niaba ya mwenzangu Florence Kaijage ambaye ndio msimamizi wa matangazo haya. Hadi wakati mwingine tena, sina la ziada. Alamsiki.